Ah, salama kabisa.
Mkuu, habari ya familia?
Boss. Mambo yanakwendaje?
Safi tu, habari ya biashara?
Safi vipi?
Mambo safi kabisa.
Mambo poa kabisa.
Shukrani sana. Bana, mimi nataka mchele.
Bwana.
Kitu cha mtume. Unajua sikukuu ndio hii imekaribia.
Ni kweli.
Kwa hiyo watoto lazima washerekee.
Bwana. Hapo sawa.
Nipate kilo 3 tu hapo inatosha. Kilo 2, 2.5.
Ndio. Changanya humu.
Sawa, hamna shida.
Hapo sawa. Shehe.
Hello. Nitakupigia, subiri. Subiri nitakupigia. Nitakupigia.
Mzee, iko sawa? Bwana vijana wauni bwana, wewe mzee.
Haina shida namba, haina shida. Namba bwana.
Yuko vijana?
Namfahamu na shida.
Nipatie chenji.
Namfahamu mzee wangu, namfahamu.
Unaikunja hela unakuwa huna heshima na pesa namna hii bana.
Basi, basi.
Hebu rudisha kwanza kwa mwenye nao.
Sasa
Unanipaje pesa namna hiyo kiuni kiuni? Wewe unajua mimi pesa nimeipataje?
cheka hela nzuri.
Ba, ungeniambia mimi nikachukua mwenyewe. Pesa inakuja kiuni namna hii imekunjwa kunjwa kama karatasi.
Basi, samahani, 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 samahani.
Vijana mjini bwana hawa.
Eh. Ah, niko na mzee mmoja hivi na bwana ndio kwa ngombe. Basi haina shida, nitakucheki basi next time. Nitakucheki.
Mzee.
Nitakucheki, nitakucheki. Nitakucheki.
Oh, we.
Bwana, una fursa?
Hebu kuwa na adabu basi.
Haina shida mzee, tuko pamoja.
Ah, mzee wako nani? Nani mzee wako?
Mr. Pimbi, Mr. Pimbi, Mr. Pimbi. Naomba nani, naomba Fursana. Nige Fursana baridi sasa.
Ngoja kwanza mzee aondoke bwana.
Nige Fursana baridi hapo. Mr. Pimbi.
Achana na mimi.
Mr. Pimbi. Mr. Pimbi. Bwana Samia bwana, lazima 500 basi hapo.
Ah, kwenda.
Sasa okay, nitakuja basi, haina shida. Ah, sawa.
Ah, kijana, sawa. Unajua kwa umri tulionao sisi tushafikia hatua tumetubu dhambi. Yaani sisi tunaungama kwa Mungu. Kwa sababu umri ulionao tayari unakaribia kuelekea kwa Mungu. Mimi Juma Njemba unaniibia kabisa mimi. Maskini ya Mungu, sisi tushajikabidhi kwenye mikono ya Mungu. Hatutaki tena dhambi. Kwa umri tulionao tayari unatutosha. Dhambi tulizofanya ni nyingi. Lakini sasa kwa matendo yenu, haya matendo yenu ndio yanasababisha sisi wazee tunapata dhambi. Mimi unaniibia mimi? Sawa. Unaniibia mimi Juma Njemba? Mimi ni wa kuibiwa? Labda ungepita angani angani. Yaani wakati unaniibia usingekanyaga chini, usingekanyaga ardhini, ungepita angani angani na penyewe ningechukua upepo harufu harufu hii. Tutaonana kijana, tutaonana. Ndio Juma Njemba. Unaniibia wewe? Wewe. Mzuri tena.
Mpaka maharage yanakaribia kurudi. Sijui atarudi saa ngapi.
Mama, hebu fanya mpango wa msusi kwanza hapo.
Bwana umechelewa, tokea uondoke bwana mpaka maharage yameiva na wewe.
Kitu cha mchele hicho. Sasa si nimekuletea mchele?
Ukiondoka ndo umeondoka. Kama una hela si unasema?
Fanya hivyo basi.
Ah, sawa.
Ah, leo nakuroboa chekelea, ulikuwa unaona huo leo.
Unakera bana.
Leo ungekula ugali. Ni akili ya ziada tu.
Sikiliza, nataka unipikie vizuri, uweke yani nataka upalie, yani ukauke.
Unajichekesha nini? Kwani wewe unanijua? Kwani mimi mara ya kwanza kukupikia chakula?
Amna, nakukumbusha tu.
Sasa ngoja nikujazie maji ndio utajua. Nipe hiyo hela.
Ufanye sasa chako.
Lete bana.
Lazima tu ile nyingi la kwanza kwanza linolekeni.
Usiniulize, nyanyuka bana.
Tusheka bwana huko. Hebu nikie wali bwana.
Sasa sasa cha kupiga kelele unataka kule mpaka huku watu wajue unakula ubwabwa.
Ah, watajuaje kama na mimi nakula wali leo?
Wewe mwanaume mbona una gubu wewe?
Sio bubu bwana, kipato mtu chake niekee wali.
Ah. Kwa watu wajue unakula ubwabwa au?
Niekee wali bwana. Ah. Mpaka sima kwa sauti watu wasikie.
Utakuwa kama mchele na nini unakula leo bwana lete.
Basi lete bwana. Kiago huyo. Weka wali mengi. Eh. Kama ndo hayo bwana.
Kelele tu, kelele.
Wow. Kingine kipo au umemaliza chote?
Ah, lete tunaishi bana. Una gubu gubu tu, mwanaume ana gubu gubu gubu.
Eh, vipi Robert kaenda? Robert kaenda wapi?
Na mimi sijaonja.
Shika yuko bwana.
Sasa utoe bwana kula maji hapa. Kwa hiyo si mke wako.
Mimi nataka nyama nile mwisho.
Nitakubebea sahani. Kwa mbaya.
Mbaya. Kajenga nyumba huyo.
Utaki ndizi?
Hmm?
Ndizi.
Baba mwingine huko.
Machungwa machungwa.
Baba mwingine tu.
Upo nakwambia.
Chakula kipo.
Ovyo.
Kitu ambacho mimi nataka. Sawa. Baadaye hizo ndizi nikie alafu zikatekate na karoti. Ha! Marobati. Sasa ndo nini hivi jamani?
Nini nini nini?
Unanipigaje mchanga?
Nimekupikia mchanga, nimekupa chakula hapa. Huo mchanga huo.
Ah, Mabati mchanga bwana. Huu mchanga sio mchanga, sio mchanga nini kama sio mchanga nini bwana unanika mchanga mimi. Wewe utanisaje michanga yako bwana? Ah, bwana shale mchanga si mchanga.
Hebu kaa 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 kaa.
Mimi nikana kaja.
Kaa bwana kwanza, wewe mbona una nguvu?
Ah, bwana gugu.
Huu mchanga, huu mchanga, huu mchanga, huu huu huu.
Ah, mimi sasa mchanga bwana, si mchanga bwana.
Hebu ona ona ona. Ona ona huu mchanga.
Unalisha mchanga vipi bwana?
Angalia huu mchanga.
Mchanga wapo. Mimi unakula mchanga.
Huu mchanga.
Wewe utapata minyoo wewe, utapata minyoo.
Huu mchanga.
Mchanga unaniwekea mchanga afu unazuga. Wewe mwanamke mchawi wewe.
Mwanaume ana
Kula mwenyewe michanga yako. Una mimi nikila tanenepa. Ndio maana naambiwa nabii mkubwa mbona unakonda kumbe wewe ndio unanilisha vitu vya ajabu. Ah, nikinya mavi ya binadamu. Sasa sikiliza. Kula huo mchanga wako alafu baadaye pumbavu wewe unaletea mimi ujinga, unaletea mradi mchanga mimi. Ah, kula mwenyewe mchanga wako.
Nenda bwana, ishakuzoea una gubu wewe. Jamani. Usiwali huu, mbona umekashaanza kuchanganyikiwa jamani? Si wali huu. Usiwali huu. Ah. Tatizo.
Mimi nakula mchanga, mke wangu analisha mchanga mimi. Ah. Yaani ndio maana kuoa, yani kuoa si vijana tuoi hapa. Ile ni kibachela bachela maisha yanaendelea. Mchanga mimi nakula mchanga, mke wangu analisha mchanga mimi, mke wangu analisha mchanga mimi. Mke wangu ananiletea mchanga mimi. Oya bro. Oya wali nazi. Si mna nazi? Weka na nyama nyingi. Na maharage. Supu. Weka kila kitu. Weka kila kitu, usiache kitu.
Oa. Mbona makelele afu unatimua timua maji, wewe na watu wanakula babu.
Nini? Mke wangu. Mbona nyama yenyewe moja, nyama gani bwana?
Kwa mstaarabu, mbona unapiga piga makelele?
Anikeje nyama moja bwana, mimi nimetoa hela bwana, hapa natoa hela. Ha! Ah! Mhudumu!
Mchanga uko wapi?
Mudumu. Mudumu. Mimi bwana mimi ndo mudumu.
Huyo kavurugwa huyo.
Mudumu.
Bange.
Njoo mara moja.
Oh, bange zina.
Njoo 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 njoo.
Vipi?
Njoo. Nini nini nini? Unaleta mimi mchanga, unaleta mimi mchanga.
Ubwabwa huu. Ubwabwa huu.
Brother, unaona mchanga vile unaleta mimi.
Acha mawenge ubwabwa bwana huu. Ubwabwa huu.
Baba baba kama mchanga na baba.
Ubwabwa huu. Wewe mwanetu, sikia nikwambie.
Baba bwana, umevurugwa ubwabwa huu. Kama bange zako zinakusumbua bwana.
Wa muhudumu, wa muhudumu, wa.
Wewe unaonekana kabisa wali huu hapo unasema ubwabwa ni mchanga kuni gani babu?
Mwanetu, wa mwanetu, wa. Mwanasikia mwanetu, sikia nikwambie, wa muhudumu. Hii kesi.
Mimi silipi, mimi silipi.
Wa, hii kesi nainunua mimi. Alafu mimi napenda ugomvi kishezi.
Oh, wewe kazoea kudhulumu watu bwana. Wewe tunaona kabisa ubwabwa huu.
Wa, kausha kwanza. Wa, sikia mwanangu, wa, kausha hapa mna maelezo mengi. Hii kesi nainunua mimi. Hela unatoa utoi?
Unaleta mimi mchanga mwanangu.
Wa mwanetu, hela unatoa utoi? Hii kesi nainunua mimi.
Kwani bei gani brother?
Ubwabwa kabisa naona na nyama hiyo nasema hiyo. Eh?
Hao wamezoea kufanya madhuluma kama vipi atoe hela.
Eh?
Tuletee mara
Nini? Ubwabwa. Afu mwanetu utakuja kuumia. Wa.
Bei gani? Bei gani?
Sikia, wa.
huku tu hela.
Wa. Wewe si ndo mhudumu hapa, si ndo umetuhudumia? Niletee kisu. Unatoa hela utoi?
Ah, baridi natoa hela, natoa hela baridi. Ila so fair nao. So fair.
Wa mwanetu hii kesi
Natoa hii hapa hela natoa fresh. Get change yangu. Fresh.
naleta.
Baridi. Nyesi mnaniuza mimi mchanga.
Bwana.
Nyesi mnaniuza mimi mchanga. Baridi. Mimi na mchanga na mabobwa.
Afu hii hapa hiyo fundisho, siku nyingine ukiakanyaga nini naondoka na hiyo hapo shingo nini naunganisha kwenye ubwabwa. Hapa yenyewe ubwabwa sijashiba, afu unakuja unatuletea mapepe kama nitaondoka na roho yako. Potea!
Baridi bwana, subiri change yangu sasa.
Chenchi ndo nini? Keep change hapo wenyewe maisha ya kiuni, potea!
Baridi mwanangu, na change yangu lakini fresh.
Chenchi nini wewe umeshatuzingua wa? Hiyo chenchi inachukua mimi hiyo.
Ah bwana, acha kuzingua bwana, msepa bwana.
Katuletea makelele hapo kwanza kwa wa eh.
Anazingua watu kama si wali kabisa tunaona kabisa bwana sema bwana.
Hao madogo wanapapalikia bangi afu dakika za mwisho bangi hawafanyeje? Bangi hawaziwezi wala nini, afu wanakuja ile wanapapalikia nini?
Wali kabisa huu bwana unaonekana kabisa.
Wanapapalikia ganja.
Oh mwamba kavurugwa.
Sema watoto kama hao ndo dawa yao.
Huyu kavurugwa mwamba. Mimi nilikuwa namuona kutoka kitambo nimeayushwa kabisa huyu jamaa. Achana naye.
Kumbe mwenyewe nzobora.
Nishamuona kitambo miayusho, achana naye.
Watoto kama wamewaka naishi nao hasa pale nani? Kizuiani Kigogo njia panda posta pale. Kuna mmoja alijikanyaga hivyo hivyo. Muulize.
Rahisishe sasa hapo.
Mzee Pimbi za saizi.
Ah, salama, vipi hali?
Shikamoo.
Habari za nyumbani?
Nzuri.
Shikamoo.
Sogea basi huku bwana, wewe bwana. Ah. Takukimbia hapa. Pita huku.
Mimi nana wa muamuzi.
Pita huku, pita, pita mbele kule, pita mbele kule. Bwana mzee, tuna tatizo kidogo hapa. Huyu bwana anajua sijui alikukosea nini, kwa hiyo amekuja hapa.
Futa jiwe, kaa na wewe kaa. Mimi siwezi kuongea na watu wamekaa wamenisimamia. Hivi adabu za wapi hizo? Yaani nyewe hamna hata malezi huko mlikotoka mkulelewa.
Tusamehe mzee.
Mnaweza mkaongea na mtu kama mimi mmekaa mmenisimamia kabisa.
Tusamehe baba.
Sogea hapa. Adabu za wapi hizo? Ah, nawasikiliza sasa. Karibuni.
Faza. Mimi ni yule kijana ambao pale muda ule tulikuwa tumepishana pale pembeni hapo.
Nina mambo mengi. Mmenikuta nachambua nini?
Mchele baba.
Watoto wangu wanahitaji kula. Walale mapema. Sasa unavyozunguka mbuyu, nitakuwa sina muda. Maji yakishachemka huko sitasikiliza tena mtu.
Mzee, mimi ni yule mwizi yule nilokuibia nani pale. Nibia mchele wako.
Mwizi uliyeniibia mchele wangu. Mchele si hapa nao.
Ule mwingine ule.
Kuna mchele mwingine ulinibia.
Pale njiani pale nilipita nao nikanyoosha.
Sawa, karibu nakusikiliza.
Mimi
Unataka kuiba na huu?
Hamna. Hamna mzee wangu, mimi nisamehe bwana, nimekosa mzee wangu. Napata shida sana sasa hivi sija. Yaani kila sasa nikiwa nakula vitu vingi vingi matakataka tu yani mzee wangu, nakula mchanga tu mzee wangu. Nione huruma, mimi ni kama mwanao tu.
Ongea vizuri. Watu waombagi msamaha hivyo. Unakuwa jeuri tena?
Yaani mimi kama
Mgeuze awe kuku tu. Hiyo moja.
naomba msamaha mzee wangu. Naomba msamaha mzee wangu mwenyewe. Sasa hivi nakula kwa shida, kila ninachokula mimi kwangu nakula mchanga, nakula matakataka. Samehe.
Msamehe tu.
Unahitaji kusamehewa.
Sirudi tena, nimekoma. Siibi tena mzee wangu, hata nikibana hivi habari. Sikuibi tena mzee wangu, nilikuwa sijakujua vizuri. Nilikuwa tunasikia story tu. Kumbe kweli mzee wangu.
Utaiba tena?
Mimi siibi tena.
Swala sio usitoiba tena. Swala sio kuniibia mimi. Swala ni wewe kuacha wizi.
Naacha. Siibi tena, yani siibi tena. Samehe. Wewe mbona uniombee msamaha sasa?
Una nani yako?
Huyo mimi mke wangu.
Mkeo. Wewe mwanamke mzuri kabisa, umeumbika umekaa vizuri. Unaweza kukaa na kibaka mwizi namna hiyo?
Mama mimi
Yaani wanawake mnakosaga sehemu ya kujistiri kweli? Wanaume wapo mtaani wamejaa kibao, wanaume wa maana. Wenye akili zao timamu, wenye kuweza kutafuta pesa kwa kutumia nguvu zao. Unaacha wanaume kibao wenye akili zao timamu, unakuja kwa kibaka mwizi.
Mama, matusi, wewe msamehe.
Ah, sio matusi. Sio matusi, nasema ukweli.
Wewe mzee anasema ukweli.
Yaani unaacha wanaume wenye heshima zao, unakuja kwa mpuzi huyu.
Na mapenzi tu hayo.
Sasa mimi nasamehe.
Asante sana.
Nina sharti, sio ushukuru tu. Hapa hakuna kushukuru tu. Hakuna kushukuru. Esther, njoo. Njoo, njoo. Njoo chukua mchele mpelekee mama yako uachambue. Muda utazidi kwenda. Chukua mchele huu.
Njoo chukua mchele, lete baba nipelekee.
Njoo chukua, hapana, njoo chukua binti yangu. Huyu binti yangu wa mwisho. Huyu wa mwisho. Chukua mpelekee mama yako achambue. Mimi nina kikao kidogo, sawa? Haya, sasa hapa tuko free sasa. Mimi nina sharti. Hilo jepesi sana.
Ndio mzee wangu.
Uko tayari?
Nipo tayari.
Ni sharti gumu. Inahitaji roho ya kiume kweli kweli. Roho ya kiume unayo?
Mimi na roho ya kiume, mradi mzee wangu wewe nisamee kabisa.
Roho ya kujisacrifice. Kujisacrifice, nyinyi hamjasoma. Mimi darasa la 7 la zamani, lakini tumekaa shuleni darasa la 7 lakini kama form 6 ya sasa hivi.
Mimi nitajitahidi
Roho ya kujitolea unayo?
Ninayo mzee wangu.
Roho ya kutoa sadaka unayo?
Ninayo. Imradi tu nisamehe.
Baba kama anafanya wizi atashindwa atakuwa na roho ya ujasiri hiyo.
Napata shida mzee wangu.
Roho anayo.
Wewe mama, roho ya ujasiri unayo?
Baba mimi sijakosea.
Anayo, anayo.
Si mume wako?
Anayo.
Si umekuja kumwombea msamaha?
Nayo baba.
Anayo.
Usimsemee.
Bora ungekuwa una.
Sasa
Nitishe.
wewe utaondoka. Baada ya kuondoka hapo, hiyo mitihani yote itakupata.
Sawa sawa mzee wangu.
Sawa?
Sawa.
Lakini mke wako inabidi abaki.
Iwe we mavi we mke wangu mimi we mzee nitakubutua butua unijue. Nakwambiaje mke wangu? Ah we.
Mimi sikuwaita. Umemaliza kuongea?
We hapana mke wangu. We mzee we unijui.
Umemaliza kuongea?
Ah, mtondoke.
Umemaliza kuongea?
Nishamaliza.
Basi nendeni. Mimi sikuwaita, nimewaita hapa kuja kuomba msamaha. Au uliniona mimi nanyanyua miguu yangu nakuja kwenu?
Sasa baba.
Ah, mimi sina mjadala. Mkeo
Ah. Basi sawa, hamna shida.
Unasemaje wewe? Unasemaje? Baba hapana. Kosa la mtu mwingine mimi nibaki hapa siku 7.
Mama njoo kae hapa.
Mimi mradi ushanisamehe nitamaliza naye wewe.
Wewe.
Mzee wangu. Mimi si ushanisamehe.
Baba, wewe malizana naye tu.
Ah, anima wewe amaliza na mimi.
Wewe.
Ah, mzee wangu.
Basi sikiliza.
Eh?
Mkeo kakataa kukaa siku 7.
Eh.
Wewe naomba ubaki hapo kwa siku 7.
Ah, wapi?
Nina shughuli na wewe.
Ah, wacha tu. Wewe mzee wangu, hebu rudi. Wewe.
Haki ya Mungu. Mama Salome! Mama Salome! Wewe Mama Salome! Huyu mwanamke naye mchele kaupeleka wapi? Nimwambia chambua tu hapo. Salome, mpelekee mama yako achambue mchele. Wameshapotea na mama yake. Si ajabu hapo yuko mtaa wa sita. Kuku nao muda wa kuingia tayari. Ushaingia. Wewe unayelalia mayai tayari. Tayari. Angalia maji hayo yamechemka.